Kwa majina naitwa Paulo Bryson Joachim Degarisho Macha kutoka taasisi ya Eternal International. Top leader, mwanachama daraja la 9, naelekea level ya 10. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo kwenye kampuni hii ya Eternal International tangu nilipokuwa mwanachama, nilipojiunga. Nilishirikishwa, nikafika kusikiliza, lakini niliona kwamba nitapata matokeo na niliamini kwamba hiki nilichokisikia na nilichofundishwa kwamba nikikifanya sawasawa na nilivyosikia na kuelewa kinaweza kuniletea matokeo. Nashukuru Mungu kwamba niliweka maamuzi. Sasa ninataka tu niko hapa kwa ajili ya kusema machache. La kwanza ninataka nizungumze kwamba biashara hii ya Eternal International ni biashara ya namna gani? Ni biashara ambayo ni rahisi sana, ambayo kila mtu na kila mmoja ana uwezo wa kuifanya na akatimiza ndoto zake. Kwa sababu biashara hii haikuhitaji kwamba uwe na mtaji mkubwa, haihitaji mpaka uwe na elimu kubwa sana. Inafanywa na watu wote. Kwa lugha fupi kwamba ni fursa sawa kwa wote, kwa wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wakubwa, wajasiriamali wakubwa na wadogo, waajiliwa, wasio na kazi, wanaosoma, wa vyuo, waliohitimu. Kama kuna mtu analia hana kazi, ni moja ya sehemu ya biashara nzuri ambayo anaweza kuifanya na kuweza kubadilisha maisha yake na kutimiza ndoto. Baada ya kuiona kwamba fursa hii inaweza ikafanywa na mtu yoyote, niliona ni mahala sahihi. Maana hiyo nataka kutoa ushauri kwamba wewe ambaye unanisikiliza kwa dakika hizi, unayefanya na ambaye bado uko nje haujaelewa taarifa sahihi za Eternal. Eternal ni kampuni ambayo unaweza ukapata taarifa zake kwenye mifumo ya mitandao. Unaweza ukatupata kwenye YouTube, unaweza ukatupata kwenye Instagram, unaweza ukatupata kwenye TikTok, unaweza ukatupata pia hata kwenye mitandao mingine ya kijamii unayoifahamu. Tupo kila mahala, tunafahamika vizuri kabisa. Lakini pia biashara yetu ni biashara ya namna gani? Biashara yetu tunaifanya ya kupeana taarifa, ni mdomo kwa mdomo. Maana yake watu wengi tunapouliza kwamba biashara ya mtandao ni biashara ya design gani? Biashara ya mtandao ni ile hali ya kumpa mtu taarifa. Unapomfahamisha mtu kwenda kupata huduma mahala popote ambapo yeye hapajui, akaenda kupata huduma anayohitaji na mtoa huduma akaingiza kipato, basi wewe uliyetoa taarifa umefanya huduma ya kimtandao au biashara ya mtandao. Hiyo ndiyo maana halisi ya biashara ya mtandao ambayo pia watu wengi wanaifanya pasipo kujua kama wanafanya. Sasa mtindo kwenye Eternal International utakuwa unafanya kutoa taarifa huku ukipata kulipwa ama unapewa malipo kutokana na taarifa yako unayoitoa. Sasa tunafanyaje sasa kupitia Eternal International? Eternal International inakuhitaji tu wewe uwe tayari kwanza, ujiamini ya kwamba unaweza. Cha pili uwe tayari kutimiza maono yako ama ndoto yako, kwa sababu tunamtaka mtu ambaye ana maono, ana ndoto. Uwe tayari kutimiza maono yako. Ukiwa tayari kutimiza maono yako, kuna vitu vya kuzingatia. Katika mafanikio yangu niliyoyapata kupitia Eternal nilipoanza, baada ya kuambiwa Eternal inawasaidia watu kutengeneza afya zao, kwa maana kwamba inajishughulisha na usambazaji wa bidhaa vya virutubisho vinavyosaidia kuimarisha miili yetu ili tusiingie kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Hiyo ndiyo sosi ya biashara yetu ya Eternal. Tunauza virutubisho au tunasambaza virutubisho ambavyo vinamsaidia mtu kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa maana hiyo pia Eternal inatoa elimu kwa jamii namna ya kuzuia magonjwa haya yasiyoambukiza kama vile kansa, moyo, matatizo ya mifupa, mfumo wa uzazi na kadhalika. Kwenye upande wa kipato, kupitia huduma hii ya kuwasababishia watu wawe na afya bora, waweze kuishi maisha marefu akiwa na afya bora, basi inabadilisha uchumi wa mtu, inabadilisha pato la mtu, ya yule aliyeajiliwa, asiyekuwa na kazi, mfanya biashara, wakubwa kwa wadogo, kukamilisha maono yao.
Sasa kupitia hivyo ni moja ya biashara moja nzuri ambayo tunaifanya na inabadilisha maisha ya mtu. Vigezo na kuzingatia. Cha kwanza kabisa ambacho nimeona kimenifanikisha na kimewafanikisha wengine ni wewe kwanza kuwa tayari kuwa msimamizi wa kazi yako. Unapoanza biashara hii lazima uwe msimamizi wa biashara yako wewe mwenyewe, uweze kuisimamia, usiachie mtu kusimamia kazi yako. Lakini cha pili, biashara yetu inahusu mahusiano. Uwe na mahusiano mazuri na watu. Kwa lugha nyingine, uongee na watu, sema na watu vizuri, wapende watu, lakini pia waheshimu, lakini pia wathamini watu, lakini pia jitahidi sana kuwajali watu. Mambo haya manne ukiyafanya, ukawapenda, ukawaheshimu, lakini ukawathamini na ukawajali, mambo haya manne yatasaidia biashara yako kukua mapema sana, kwa sababu watu ukiwapenda na wao watakupenda. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi watu kukuamini hata unapokuwa unapenyeza jambo lako. Lakini pia ukiwaheshimu nao watakuheshimu. Kwa hiyo itakuwa rahisi hata unapokuwa unawashirikisha biashara yako kuiamini biashara yako. Lakini pia ukiwathamini nao watakuthamini. Kwa kuwa umewathamini, wamekuthamini, watakuthaminisha. Kumbe ni rahisi biashara yako hata unapokuwa unawashirikisha, ni rahisi kuiamini kwa sababu unawathamini na wanakuthamini na wewe. Kwa hiyo utakaloliongea wataliamini. Kwa hiyo ni rahisi. Kifupi ni kwamba biashara yetu inahusu watu. Na mafanikio sio pesa, mafanikio ni watu. Ukiwa na watu ndio mtaji. Kwa hiyo Eternal ukiwa na watu tayari ni mafanikio makubwa sana katika kampuni yetu ya Eternal International. Mimi kwa sasa nilipoelewa haya nilijikita kuyafanyia kazi, na leo nina timu kubwa sana, na kupitia kwamba timu niliyojenga kupitia biashara hii ya usambazaji wa virutubisho, kazi yangu imekuwa nyepesi kwa sababu inakuwa kwenye mikono ya watu. Kadiri watu wanavyozidi kuongezeka kuzielewa bidhaa zetu za Eternal, jinsi zinavyofanya kazi vizuri, jinsi vinavyomsaidia mtu vizuri, lakini pia namna ambavyo Eternal inabadilisha maisha, kukupatia kipato kikubwa, ndivyo kadiri ya kiwango cha kipato chako kinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo sina budi, nisiogopi kusema sasa kwamba mafanikio sio pesa, bali mafanikio ni watu. Maana ni watu, basi mtaji mkubwa wa Eternal ni watu. Kwa hiyo unahitaji uje Eternal ukiwa na picha ya kwamba ninaenda kwenye biashara ambayo itahitaji watu, na kama itahitaji watu nizingatie hayo manne niliyoyasema. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia kwamba biashara yetu ya Eternal imejengwa katika misingi ya uadilifu na uaminifu kuanzia kwenye kampuni yenyewe. Kampuni ya Eternal inatoa vitu vingi sana. Kwanza inalipa vizuri memba wake, wanachama wake ambao wanashughulika namna ya usambazaji wa hizi bidhaa. Lakini pia inatoa zawadi, ikiahidi zawadi kwamba ukifanya hivi utapata hivi, haijawahi kuongopa. Eternal inatoa na watu wengi sana wamejipatia zawadi za kutosha. Inatoa zawadi za magari. Mojawapo na mimi nilipofanya vizuri Eternal ni zawadi ya gari. Nimeona watu wengi walipofika kwenye level hiyo ya ngazi ya kupata gari wamepewa magari. Lakini pia zawadi, Eternal inatoa zawadi za nyumba, zawadi za nyumba vizuri kabisa. Pindi tu unapofanya, mwanachama anapofanya vizuri akafikia ile level ya kupata nyumba anapewa. Eternal haijawahi kuongopa. Kwa hiyo imejengwa hii kampuni katika misingi ya uaminifu na uadilifu. Kila inachokisema inakitenda. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa. Eternal sifananishe na makampuni ambayo pengine unaweza ukasema makampuni haya ni ya aina vile vile. No, itofautishe sana Eternal. Eternal ina misingi mizuri. Kila mwanachama ambaye amehusika kufanya kazi na akafanya vizuri, ameona kila ambacho kampuni imekiahidi na amekipata. Kwa hiyo na mimi nakukaribisha wewe ambao unanitazama sahihi kwamba Eternal ni kampuni sahihi. Njoo tuungane pamoja, tutaelekezana. Hata mimi hapa nilielekezwa, nilifundishwa, nikashikwa mkono, na wewe tutakushika mkono, ili mradi tu uwe tayari na uwe na ndoto.